Napenda nimkumbushe mtazamaji kwamba bado nipo na Apostle Emmanuel.
Of course, yeah.
Ni mtu ambaye binafsi napenda kwa sababu huwa anasimama kwenye kweli na anapenda kuzungumza ukweli. Hapa tunapata reference ya Biblia pia. Huwa tu comment mambo pasipo kitabu ambacho kinatuongoza.
Yeah.
Nirejee kwa mtumishi wa Mungu GeorDavie.
Ndio.
Mwanzoni umesema unaamini, haijaanza leo, unaamini kwamba Ukristo umevamiwa.
Ndio.
Naomba ukiri kwenye hili kama niko sahihi au si kweli.
Ah, uko sahihi.
Naam. Lakini cha pili ulisema pia kwamba unaamini kwamba Biblia ilishatamka tangu mwanzo kwamba watakuja manabii wa kweli na wa uongo, si ndio?
Naam. Yes.
Ambao kupitia wao wataipotosha jamii na Ukristo pia. Nachelea kusema kwamba yawezekana wa uongo ni wengi zaidi kwa sasa kuliko wa kweli. Sijui inaweza nikawa sahihi kwa kiasi gani kwenye hili. Tuanzie hapo.
Sina takwimu, lakini Biblia inasema mwishoni watakuwa wengi.
Unaamini tuko mwishoni?
Sasa tuko nyakati za mwisho hizi, kwa wataibuka, na ndio maana unaona kila leo wanaibuka, kila leo, na kila mtu anakuja na ya kwake.
Wanaibuka.
Yaani kila mtu anakuja na ya kwake.
Na ya kwake.
Tupo kwenye kipindi ambacho tunayaona mambo ambayo hatukuwahi kuyasikia wala kuyadhania wala kuyaona
Ona.
katika habari za mambo ya Mungu, lakini leo yapo yanatendeka na yanatokea. Kwa hii inatupa ishara kwamba tupo kwenye nyakati za mwisho.
Kwenye nyakati na mambo makubwa kama haya, GeorDavie amesaidia watu wengi kwa nafasi yake, kwa neema ambayo Mwenyezi Mungu amemjalia, kipato alichonacho, si masikini.
Yeah, tupo kwenye nyakati za mwisho. Tupo. Ndio. Naam. Okay.
Yawezekana watu mnaogopa kumweleza ukweli mtumishi wa Mungu GeorDavie kwa sababu ana nguvu kifedha. Kuna uwezekano huo?
Sijajua sasa unawazungumzia watu gani, lakini
Watumishi wa Mungu ninyi ambao ni watumishi wenza, ambao mmeitwa kutumika katika kazi sawa, yawezekana kuna maeneo anaenda kinyume na maagizo ya Mwenyezi Mungu, mnaogopa, mnahofia kumweleza kwa sababu ana nguvu kifedha.
ndio. Labda nirudi kwako.
Naam.
Kuna eneo lolote ambalo wewe umewahi kulisikia au kuliona kutoka kwake ambalo unahisi kwamba si la kimungu labda?
Naam. Na nimeona akizungumza na akitamka. Moja kati ya kitu ambacho kilizua gumzo kubwa ni kwamba watu wengi waliamini kadanganya umma alitokewa na Yesu Kristo tangu akiwa mdogo.
Okay.
Alimweleza si kwa maono kama ambavyo mnazungumza watumishi wa Mungu wengi, kwa mwili wa nyama.
Ndio.
Ilizua gumzo kubwa sana. Lakini lingine ni hili la Gozbert ambaye anakuja kutuambia madhabahu ile si sahihi. Sasa kwa sisi ambao hatuna, naweza nikasema hatujaitwa kuona ya sirini, lakini ninyi maaposto, manabii ambao Mwenyezi Mungu aliwaweka, swali langu ni je, nguvu ya kifedha ya mtumishi wa Mungu GeorDavie inamuongezea utisho mpaka kwa watumishi wengine kuogopa kumweleza ukweli?
Ndio. Nisiwasemee watu, lakini kwangu mimi kama ikitokea Mungu ananionyesha na kuniambia jambo litakalomuhusu, umaarufu wake na fedha yake ni yake, lakini bado ukweli unatakiwa uzungumzwe.
Usemwe.
Tumeitwa na Mungu na tutawajibika kwa Mungu, si kwa mtu yoyote. Na Mungu aliyetuita ni wa kumheshimu zaidi kuliko chochote. So far mimi sili kwa GeorDavie,
Naam.
wala sitegemei chochote kutoka kwake. Kwa hiyo kumwambia ukweli mimi hautoniathiri chochote. Yaani bado nitabaki na maisha yangu na atakuwa na maisha yake. Kwa hiyo ukweli nitausema.
Ila ukweli utausema.
Kwenye hilo la kusema alitokewa na Yesu, hayo ni mambo binafsi. Yaani mimi siwezi kumkania kwamba hujatokewa, kwa sababu Yesu amepotokea watu. Mtume Paulo alitokewa na Yesu live na hakuwa miongoni mwa wanafunzi wa Yesu Kristo. Kwa hiyo
Akiwa Sauli kabla hajawa Paulo
akiwa Sauli. Yeah, lakini pia wapo watu ambao wametokewa na Yesu Kristo physical.
physically.
Wapo. Kwa hiyo kwenye hilo mimi siwezi kucomment kwa sababu hayo ni mambo binafsi sana. Unajua ni vibaya sana kulizungumza jambo Yani kusema jambo si la Mungu wakati la Mungu. Unajua hata Yesu kwenye kitabu cha Luka walisema anatoa pepo kwa nguvu za Beelzebul. Yani wanatoa pepo kwa nguvu za mkuu wa nini? Wa mapepo.
Wa mapepo.
Kwa nini walisema hivyo? Kwa sababu ya ule uwezo na ile neema ambayo ilikuwa inatembea pamoja naye. Watu wakadhani kwamba hapana, hiki si kitu cha kawaida, huyu atakuwa na nguvu nyingine.
Nyingine si ya kimungu,
Lakini Yesu akamwambia hivi, ningelikuwa ninatoa pepo kwa nguvu ya Beelzebubu, basi ufalme huu ungekuwa ushafitinika. Lakini natoa pepo kwa kidole cha Mungu ambacho ni Roho Mtakatifu. Anasema sasa yoyote atakayemkufuru Roho Mtakatifu huyo hatasamehewa. Kwa hiyo mimi nachelea kucomment kwa habari ya GeorDavie kwa sababu sina evidence, yani Mungu hajawahi kusema na mimi chochote kumuhusu yeye, na sijaona jambo lolote ambalo amelifanya ambalo linaashiria kwamba yupo kinyume na neno la Mungu. Kwa hiyo siwezi kucomment kwamba huyu sio mtumishi wa Mungu. Hapana. Namtambua kama mtumishi wa Mungu kwa kazi njema ambayo anaendelea kuifanya, ameendelea kuwa baraka kwenye jamii kadiri Mungu anavyomtumia kwa neema aliyokuwa nayo. Kama kuna mengine, hayo ni yake yeye na Mungu aliyemuita,
na watajibizana.
na watajibizana.
Amen.
Amen.
Mwisho kabisa, ni mtumishi wa Mungu na unanena neno la Mungu.
Ndio. Of course.
Ukipewa nafasi ya kuzungumza na mtumishi wa Mungu GeorDavie katika kipindi kigumu kama hiki, na kiita kigumu kwa sababu ni kipindi ambacho anaweza akapoteza kondoo wengi sana ama akapata kondoo wengi sana.
Up.
Ni kipindi kinachohitaji maamuzi na neno lenye busara kubwa sana kutoka kwake.
Yeah.
Ukipata nafasi ya kuzungumza naye, unadhani kitu gani sahihi anatakiwa kukifanya kwa sasa?
Kwanza kwa ukomavu alionao mtumishi wa Mungu, nafikiri hili ni dogo sana. Ni dogo sana kwake. Zaidi sana anaweza akacheka tu na kumsamehe kijana wa watu, kwa sababu ni kijana, ni mtoto, ni sawa na mtoto wake. Ninaufahamu ukomavu wa yule mtumishi wa Mungu, ninamuelewa. Kwa hiyo ni kitu kigumu kwetu sisi watu wa kawaida, lakini ni kitu chepesi kwake. Na Mungu anaporuhusu jambo lolote huwa anaruhusu kwa kadiri ya kiwango cha neema. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Wakorinto, hamtapatwa na jaribu lisilo kawaida ya wanadamu. Na Mungu ni mwaminifu ambaye hataacha mjaribiwe kupita mwezavyo, na mjapojaribiwa atawapa na mlango wa kutokea. Kwa Mungu aliyeruhusu hili litokee kwake kwa wakati huu, alijua kwamba mtumishi wa Mungu anaweza kulikabili na ana namna ya kumvusha katika hilo. Kwa hiyo mimi nimpe pole na nimtie moyo kwamba asiache kuendelea kufanya huduma yake ya ukarimu kwa watu kwa kadiri Mungu anavyompa kufanya.
Amen. Okay.
Yeah.
Aendelee kutoa misaada
Kadiri Mungu anavyomtuma kufanya.
kufanya.
Yeah.
Amen.
Afanye.
Wewe ni mtumishi wa Mungu ambaye lolote linapojitokeza linalomuhusu mtumishi wa Mungu, una haki ya kuzungumza na kukumbusha ulimwengu njia ipi sahihi tunatakiwa kuifuata.
Yeah. Kabisa.
Kwa alichokifanya Gozbert, na anazungumza kwamba kuna madhabahu ambazo si za kimungu, zipo kinyume na Mungu. Tuanzie hapa. Je, hizi madhabahu zipo na zinawezaje kumtukuza Mungu wakati ziko kinyume na Mungu? Tuanzie hapa.
Ndugu mtangazaji, mimi kabla sijajibu hilo swali, ninaomba kuwasaidia watu kidogo kuelewa.
Naam.
Hivi karibuni kumekuwa na watu wengi kuwa na mtazamo hasi, hasa kwa watumishi wa Mungu au watu ambao wanaonyesha kufanikiwa kwenye huduma na utumishi wao. Yani imekuwa ni kama kasumba, mtu yeyote ambaye anaonekana anapata nguvu ya kihuduma, ya kiuchumi, labda anakubalika kwenye jamii, anafanikiwa. Watu wengi wamekuwa na dhana ya kudhani kwamba nyuma ya hao watu kuna nguvu za giza. Lakini mimi nataka niseme kwamba Mungu pia anafanikisha watu, na wako watumishi wa Mungu ambao wanamtumikia Mungu katika roho na kweli, na Mungu amewabariki na kuwafanikisha.
Amina.
Hilo swali ambalo unaniuliza kwamba je, kuna uwezekano wa mtu kusema habari za Mungu lakini akiwa na muunganiko na madhabahu za kishetani? Nadhani maandiko yako wazi, yanazungumza uwepo wa manabii wa uongo, ambao watakuja na kufanya ishara nyingi ambazo katika hizo wengi wa watu watadanganywa na kusombwa katika hizo. Kwa hiyo kwa mujibu wa neno la Mungu tu linatuonyesha kwamba kuna wapo watumishi wa Mungu wa kweli na kuna wapo watumishi wa Mungu wa uongo ambao Biblia imewataja kama manabii wa uongo. Kwa hiyo swali lako kwamba je, kuna uwezekano wa kuwepo na watu ambao wanatumia madhabahu zingine au wanatumia nguvu za giza kumuhubiri Mungu, Biblia yenyewe tayari imeshatoa majibu kwamba watu wao wapo na wataendelea kuwepo, lakini tutawatambua kwa matunda yao. Kwa hiyo nijibu mpaka hapo kwamba wako watu wa aina hiyo ambao wanafanya kazi ya Mungu lakini wakiwa wana muunganiko na madhabahu za giza, wapo.
Sawa.
Yeah.
Kama watu wa namna hii wapo, ina maana tutakuwa sahihi kwamba Ukristo umevamiwa.
Ukristo umevamiwa na sio leo.
Okay?
Ukristo umevamiwa na ni muda mrefu.
Ni muda mrefu.
Ni muda mrefu.
Kwa maana hiyo tunaweza tukatoa majibu ya kwamba wale wanaosema dini ya Kikristo imekuwa biashara kwa kiwango kikubwa wanaweza wakawa sahihi kwa nafasi.
Nisijibu moja kwa moja, lakini kwa namna fulani kuna baadhi ya watu wanataka kuleta picha hiyo kwenye Ukristo. Wako watu ambao wameitwa, wako watu ambao wameitwa na watu, na wako watu ambao wamejiita katika kazi hii. Na shida kubwa inakuja, unajua, ukiitwa, yeye aliyekuita huwa anakupa na nyenzo. Musa alipoitwa na Mungu kwa ajili ya kuwatoa wana wa Israeli alipewa fimbo ambayo ilikuwa ina ishara za kufanya Israeli wamuamini Musa, lakini pia Farao pia amtii Musa na kufanya kile ambacho Mungu amemtuma kufanya. Kwa hiyo Mungu anapokuita huwa anakupa nyenzo, neema, karama na vipawa ambavyo vitakusaidia kukuthibitisha na kutambulisha kwa watu ambao unawaendea, kumthibitisha Mungu ambaye umempeleka kwa watu. Sasa shida inakuja kwa yule aliyejiita, kwa sababu amejiita atatumia nguvu ya ziada kuwafanya watu wamuamini, watu wamkubali, watu wamwelewe. Kwa hiyo mara nyingi hapo ndo kumekuwa kuna wafikisha watu kuingia kwenye mikataba mingine. Kuna watu wanaenda kupata kwenye madhabahu za giza ili wapate kibali, wakubalike na watu, wawe na nguvu kubwa ya ushawishi, wasikilizwe na watu, wawe na mvuto kwenye jamii. Na hivyo vitu vinafanyika, na nina ushahidi wa baadhi ya watu ambao ninawafahamu na mpaka mahali ambako wanakwenda na mpaka mtu aliyemfuata. Lakini sasa haya ni mambo binafsi sana, siwezi kuwataja au kuyazungumza hadharani, lakini ninachangia katika hilo kwamba wako baadhi ya watu ambao wanafanya vitu hivyo.
Unakiri katika hili mtumishi kwamba kuna baadhi ya watumishi wa Mungu ambao si watumishi wa Mungu.
Yes, wapo.
Wanamtumikia nani?
Wao wanajua wanamtumikia nani. Wao wanajua wanamtumikia nani. Yesu alisema kwamba kuna watu watakuja watasema kwamba tulitoa pepo kwa jina lako. Lisoma hili andiko. Akasema ondokeni kwangu siwajui ninyi.
Siwajui ninyi.
Sawa sawa. Maanake wapo ambao wanatoa pepo lakini sio Yesu. Wako ambao wanaponya magonjwa lakini sio Yesu. Wako ambao wanafungua watu lakini sio Yesu. Wapo. Na ndio maana Wakristo wanapaswa kukaa sana katika msingi wa mafundisho ya neno la Mungu yatakayowasaidia wao kuweza kutambua ni watu gani sahihi na ni watu gani ambao sio sahihi, ni watu gani wa kuwafuata na watu gani ambao si wa kuwafuata. Kwa sababu Yesu alisema mtawajua kwa matunda yao. Kwa hiyo wanajulikana.
Okay. Kama mtumishi wa Mungu, naamini ni agizo la Mwenyezi Mungu kuifufua, kuitangaza na kuisema kweli popote utakapokuwepo.
Naam. Naam. Kweli ya Kristo. Of course.
Huoni kama kuisema kweli ya baadhi ya hawa watumishi ambao umesema una ushahidi na ulishawahi kushuhudia wakienda mahala ambako si sahihi, tuseme ni kinyume na matakwa ya Mwenyezi Mungu, huoni kama utaponya nyoyo na nafsi nyingi za Mwenyezi Mungu ambazo zinaenda kuabudu katika madhabahu hizi ambazo wao wamefungwa na hawatambui? Huoni kama Mungu atakudai kwamba uliona na hukusema?
Tunalindwa na sheria na katiba. Katika ukweli una mipaka ya kisheria. Kwa hiyo nitaihubiri kweli ambayo ndani ya hiyo kweli itakuwa imebeba majibu yote ya ishara na dalili na mambo ambayo yanaweza kuashiria kwamba huyu mtu ni sahihi au huyu mtu sio sahihi. Lakini kumwanika mtu hadharani na Mungu hajaniagiza kufanya hivyo, nitakuwa stendi sawa sawa.
Okay.
Kwa hiyo ikitokea hao nilio wafahamu, niliwafuata wao individual na kuwaonya kwamba hiki mnachokifanya si sahihi, mnapaswa kuacha, mrudie Mungu. Baadhi waligeuka, wakatubu, wakaacha. Wengine niliongoza sala ya toba. Wengine walikuwa ni waimbaji, mtumishi wa Mungu, waimbaji wakubwa, na tayari walikuwa na majina. Kwa hiyo nimefanya kwa sehemu yangu kwa mujibu wa utaratibu wa kiroho na utaratibu, kwa sababu Biblia haisemi tuwaseme hadharani. Kuna mahali inasema kwamba mtu nimfuate muonye, yeah, kwamba unachokifanya sio sahihi.
Muonye. Okay.
Kuna mwingine anafanya hajui. Unafahamu kuna mtu anaweza akafanya jambo alafu akadhani kwamba lile jambo analofanya ni sahihi. Kwa hiyo unapomuongoza na kumwambia kwamba hapana, hatufanyi hivyo, ni kama ambavyo sasa ili wimbi la ufahamu huo wa kudhani kwamba kila aliyefanikiwa ameenda kwa shetani linavyowasumbua watu.
Watu na
Kwa hiyo jamii kubwa ya watu inadhani kwamba ili ufanikiwe ni lazima uende kwa shetani.
shetani.
Lakini shetani hafanikishi. Mungu ndiye mwenye kubariki watu. Na wako watu ambao wamefuata kanuni za Mungu na wamebarikiwa, hawamjui shetani na wala hawana mikataba na shetani.
Amen.
Kwa hiyo ni kama shetani anataka kuchukua nafasi ya Mungu kwenye masikio na ufahamu na akili za Wakristo au watu wengi duniani, kwamba kudhani kwamba ni mpaka kama sasa jamii kubwa ya watu hasa vijana wa rika letu wanadhani kwamba ili ufanikiwe ni lazima uwe umeenda upande wa pili, lazima uende kwa shetani, lazima ukatoe kafara, lazima uwe Freemason, lazima uwe vitu gani. Lakini wako watu wako huko na wamefanikiwa, Mungu amewabariki. Tunaona kwenye historia ya Biblia watu kama wakina Ibrahim, watu kama wakina Ayubu, walikuwa ni watu matajiri. Biblia mpaka inaandika habari zao, maanake walikuwa ni watu matajiri, lakini hawakuwa wanaabudu kingine zaidi ya Mungu huyu aliyeziumba mbingu na nchi. Kwa hiyo watu watoke kwenye hiyo dhana ya kudhani kwamba ili mtu afanikiwe lazima awe na muunganiko na madhabahu za giza. Ni mtazamo potofu. Mungu aliyetuita ametupa neema, ana uwezo wa kutupa neema, ana uwezo wa kufanya ishara. Mfano mimi, Mungu ameniita na kupitia Mungu huyu bila mchanganyo wowote amefanya mambo makubwa kwenye maisha ya watu. Ishara na maajabu na miujiza ni mingi anafanya, lakini anafanya, hakuna kitu kingine cha ziada ambacho kimetumika vitu hivyo vitokee. Watu wamehubiriwa neno la Kristo kwa usahihi, wameombewa, wamemuona Mungu.
Okay.
Yep.
Nikirejea kauli yako kwanza, asante kwa maelekezo na kuelewa vema sana Apostle.
Naam. Naam.
Vipi mtu anayetazama interview hii ambaye si Mkristo pengine ama ni Mkristo ambaye amekengeuka pengine, akisema wachungaji ama watumishi wa Mungu huwa wanateteana na kubebana, kwa nini ulimuonya kimya kimya na usiwaambie watu kwamba huyu mtu bwana si sahihi?
Naam. Naam.
Haufichi yale mabaya yake kwa jamii?
Hapana. Unajua huo ni mtazamo na kila mtu anakuwa na mtazamo wake. Lakini kama ambavyo nilitangulia kukujibu kwamba mimi ninafanya mambo pia kwa kuheshimu kanuni na sheria.
Kanuni na sheria za nchi.
Sawa sawa?
Naam.
Ehe. Yesu mwenyewe hakuwahi kumpointi mtu kwamba wewe ni mzinzi, wewe ni mwasherati, wewe ni mchawi. Lakini alikuwa anazungumza kwa kuwaambia kwamba ninyi ni makaburi nyinyi, wanafiki nyinyi. Hakumpointi mtu, lakini alizungumza vile vitu ambavyo waliokuwa wanasikiliza walitambua kwamba Yesu anazungumza, lakini anawaashiria watu fulani. Hakuingia kwenye mgogoro na mtu yoyote. Mungu anapo kwa mfano, Mungu anaposema na mimi jambo linalokuhusu wewe bwana mtangazaji, hajaniambia mimi niende kwenye public nikaiambie.
Naam.
Unajua sisi ni mawakili wa siri za Mungu. Ufalme wa Mungu unahitaji siri. Mungu anapenda na anaamini watu wenye vifua, watu ambao wanaweza wakapewa mambo wakayahifadhi, kwa sababu jambo au neno linapofika mahali pasipokuwa sahihi linaweza kuleta uharibifu. Sasa kuna neno ambalo ni langu, ukilipeleka kwa watu wasio lisilowahusu, wengine watakufa, kwa sababu kuna watu wananiamini mimi, yani ni badala ya Mungu ni mimi.
Kuna watu wana imani hiyo kwangu. Kwa hiyo unapochukua neno langu kutoka kwa Mungu ambalo alikutuma kwangu kalipelekwa kwao, litawaua. Kwa ndio maana kuna mipaka. Mungu anaposema na mimi kwa habari ya mtu fulani, amenituma kwake, hajanituma kwenye audience, hajanituma kwenye jamii, hajanituma kwenye social media, hajanituma kwenye media, kanituma individual kwa mtu fulani. Kwa hiyo nita direct kwa mtu yule, nitafikisha ujumbe ambao Mungu amenituma kuupeleka. Ndivyo walivyokuwa wanafanya manabii waliopita. Ndivyo walivyokuwa wanafanya watumishi wa Mungu waliopita. Walikuwa wanaenda direct kwa mtu. Angalia Nathanieli anatumwa kwa Daudi. Hakupayuka kwamba Daudi amekula mke wa Urio. Hakusema kwa watu, alienda direct kwa mfalme, na alienda pale akazungumza naye kwa mafumbo na akamwelezea mfalme alivyotaka kujua, akamwambia, na baadaye aliondoka. Ilikuwa ni kati yake yeye na mfalme na kile ambacho Mungu amemtuma kufanya.
Na mfalme. Amen.
Yep.
Ulikuwa ni wakati mzuri sana kuwa na wewe Apostle.
Amina.
Nimezungumza na kuuliza maswali mengi sana, lakini yawezekana kuna sehemu na eneo ambalo sijakuuliza, ungetamani kuzungumza na watumishi wanaokutazama, lakini pia neno lolote kuhusu madhabahu yako hapa.
Ndio. Mimi ni washukuru. Ninashukuru kwa nafasi hii ambayo nimeipata ya kutoa maoni machache kuhusiana na jambo hili, na nimkaribishe mpenzi mtazamaji wangu.
Amen.
Ninapatikana Kimara Bucha. Mahali hapa tunaye Mungu wa kweli. Kama una uhitaji wowote wa kukutana na Mungu kiroho, basi hapa ni mahali sahihi kwa ajili yako. Ratiba zetu tunapatikana siku ya Jumanne kuanzia saa 4 mpaka saa 9 kwa ushauri binafsi. Alhamisi kuanzia saa 4 mpaka saa 9 kwa ushauri binafsi. Ijumaa tunakuwa na ibada ya mfungo na maombi. Jumapili ibada yetu inaanza saa 3 kamili asubuhi mpaka saa 6:30 mchana. Kwa hiyo ninamkaribisha sana kokote aliko, anaweza kunipata.
Amen.
Yeah.
Unaweza kutukumbusha pia tupo Kimara Bucha, hekalu la Mungu linaitwaje?
Yes, tupo hapa mahali hapa panaitwa Betheli Miracle Center. Tunapatikana hapa Kimara Bucha, Dar es Salaam. Karibuni sana.
Bethel Miracle Center, Kimara Bucha, Dar es Salaam.
Yeah. Yep.
Chochote mtumishi mbali na hicho?
Labda kama kuna atakayehitaji namba ya simu, naruhusiwa kuitaja.
Amen. Karibu. Unaruhusiwa, karibu.
Okay, ninapatikana kwa namba ya simu ya 0627 26 05 26. Namba hii iko WhatsApp, lakini pia inapatikana kwa kawaida. Kwa unaweza ukapiga ukatuma message wakati wowote kwa lolote. Karibu sana.
Naomba irudie tafadhali.
0627
0627
26 05 26.
26 05 26.
Yeah.
Asante sana. Ni namba halisi kabisa ambayo anapatikana mtumishi wa Mungu Apostle Emmanuel. Binafsi nimefarijika na namshukuru Mwenyezi Mungu amejibu kile nilichotamani kukisikia kutoka kwenye kinywa cha mtumishi wa Mungu. Na wewe pia una nafasi ya kunieleza ni jambo gani ama ni swala gani ambalo hajalijibu kisawasawa na ulivyotarajia. Karibu sana kwenye ulimwengu wa comment hapo chini, kwenye ulimwengu wa maoni. Tuandikie muda wowote nitakapokutana tena na Apostle, basi nitajitahidi swali lako liwe la kwanza kabisa.
Amen.
Mpaka muda na wakati mwingine tutakapokutana tena, niseme Mwenyezi Mungu aendelee kukubariki na kukutendea mema kadri umwombavyo. Narejea neno la Apostle, kwa Mungu pia kuna mafanikio na utajiri.
Amen.
Ni Mungu anayefanikisha watu na kuwainua.
Biblia inasema utajiri na heshima.
Naam, naam. Ni vya kwake.
Naam, utajiri udumuo hata milele upo kwangu.
Amen.
Mungu anasema hivi, utajiri na heshima.
Amen. Na heshima.
Lakini kwenye Kumbukumbu la Torati anasema mimi ndiye Mungu nikupae nguvu za kupata utajiri. Mungu anatajirisha.
Amen.
Yeah.
Tusimame katika kweli, watumishi wa Mungu, kwa imani yako ambayo unaamini, lakini kamwe usije ukamwacha Mungu. Asante sana na endelea kutufuatilia.
Kabisa.
Hii ni Hatua TV with you everywhere.
Amen.